Umma Wetu TV.
الرجيم. أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي من علينا بالإسلام. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye katujalia dini hii tukufu ya Uislamu. Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia katika Uislamu, kama asingelitaka na wala tusingelikuwa ni wenye kuongoka. Watukufu wa Islamu ambao tumekusanyika siku hii ya leo baada ya kumshukuru Allah na kumtakia sala na salam zimwendee mtume wetu alipolazwa, tukimwomba Allah ya kwamba atujalie sote kuwa miongoni mwa wema, Allahumma amin. Siku ya leo sote tumepata taarifa ya mwaliko katika nyumba hii ya ndugu yetu Bwana Hakizimana Sova pamoja na dada yetu Neema. Lengo kubwa ni lile ambalo wanawailmu wanasema ya kwamba ni shukru ni'am, ni kuweza kushukuru neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kijana wao, sawa na marhala ambayo au etape ambayo aliyoweza kuifikia upande wa kiilmu. Hili ni jambo ambalo limezoeleka, linafahamika, lakini kabla ya kuzungumza mengi nitaweza kuzungumzia fadhila na ubora wa kuweza kuzishukuru neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ulama wanatueleza katika maneno matukufu ya kwamba kushukuru neema min ajli wa atyab as-sifati allati yajibu an yattasifa biha al-muslim. Kushukuru neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa anakupatia ni miongoni mwa mambo mazuri au ni miongoni mwa sifa zilizokuwa nzuri ambazo inawajibika kwa kila Muislamu kuweza kusifika na jambo hilo. Jambo la kushukuru neema ambazo Mwenyezi Mungu alizotupa ni katika suala lizima ambalo linaashiria kwamba hilo jambo linampendezekia kila Muislamu aweze kujipamba na sifa hiyo ya kuwa ni mwenye kushukuru neema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akasema wahia min makarimil akhlaqi, nayo pia ni katika moja miongoni mwa tabia zilizokuwa nzuri. Kitendo cha kushukuru neema inaonyesha moja miongoni mwa tabia zilizokuwa nzuri binadamu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wana wa ilmu wakaendelea kusema kwamba ashukru huwa almajazatu ala alihsani, ya kwamba kushukuru neema ni katika miongoni mwa mambo ambayo yanaonesha jaza, malipo ya wema katika kumshukuru aliyetupa hiyo neema Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kitendo cha kushukuru neema au cha kunini, cha kudhihirisha neema yako kwa waja, kwa kuwaonyesha waja kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kanionyesha neema, kanipa neema, na mimi kile kitendo cha kuweza kuishukuru ile neema ni moja miongoni mwa kitendo ambacho kinaonyesha basi hauna la kumlipa Mwenyezi Mungu, lakini kile kitendo kinaashiria kama basi umetenda wema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wathanau jamilun ala man yuqaddima alkhair wal ihsan, ni jambo ambalo linatuonyesha kwamba tunajikadimishia, tunajiwekezea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shukurani sawa na lile ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichotupatia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba wa atakum min kulli ma sa'altumuhu, anasema Mwenyezi Mungu katika maisha tunayoishi ametupa Mwenyezi Mungu ametupatia katika maisha yetu yale ambayo tunamuomba na yale ambayo hatukumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo unaweza kumuuliza mwenye mtoto, eske wewe uliwahi kumuomba Mwenyezi Mungu amjalie mtoto wako? Huenda katika dua zake alikuwa analiomba au hata alikuwa analisahau, mtoto anasoma, watu wengine tunachukulia lile jambo, medama mtu tu yuko kwenye harakati, insha Allah atafika. Huenda haukumuomba, lakini Allah akakupa hiyo neema na hiyo zawadi. Kuna watu waliishi katika maisha ambayo ni ya ufakiri, lakini siku moja wakajikuta hawakuwa wanamuomba Mwenyezi Mungu yale ambao wanatarajia kwamba leo muhimu, Allah Subhanahu wa Ta'ala bila kumuomba akawapa. Kuna watu leo tuko Ulaya, alhamdulillah, huenda katika maisha yetu tulikuwa tujua leo mimi nitafika, unaliona kama ni ndoto, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala bila kumuomba amekujalia umefika. Ndio Allah anasema amekupeni katika neema zake yale ambayo mliomuomba na yale ambayo fanini hammesahau katika maisha yenu, labda kumuomba Mwenyezi Mungu anakupeni. Kisha akasema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mkihesabu neema ambazo Mwenyezi Mungu anazokupeni wallahi hamwezi mkazimaliza. Neema tu ya kope hii ya kope hii kope hii ya jicho hii hapa, Allah Subhanahu wa Ta'ala akikunyima kope hii hapa, utaona makubwa ambayo utakayoyapata katika uhai wako. Kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia mwanadamu kina nafasi yake na kina faida zake. Ndio Allah sema mkihesabu neema ambazo alizokupeni hamwezi mkazimaliza, lakini innal insana la dhalumun kaffar, lakini mwanadamu maisha yake yote ni nini? Ni mwenye kudhulumu tu, mwenye kupinga pinga hata yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayompatia. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatueleza kwamba atahaddathu ni'mat Allah shukru, kuhadithia neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupeni, alikupatieni, hiyo inamaanisha, inaonyesha kwamba umemshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa leo tukitazama wengi miongoni mwetu katika suala lizima la kutangaza neema, Uislamu ni dini ambayo imetueleza umuhimu wa kuitangaza neema, na wakati mwingine Uislamu ukatuonyesha umuhimu wa kuificha neema. Kwa sababu gani? Kwa sababu kila mwenye neema hufanya nini? Huhusudiwa. Hii ndio kanuni. Kila mwenye neema huhusudiwa. Huenda kuna mtu anaweza kuwa kitendo cha yule kijana kumaliza masomo, kitendo cha yule kijana kufanya hivi, kitendo inamuudhi katika roho yake. Na ndio maana kabla ya kuendelea tutamwombea kijana wetu tu aseme uidhu bikalimati llahi tammati min kulli shar min kulli shaytani hamma wa min kulli ainin lamma. Maana ya hii dua inasema hivi: tunakukinga kwa maneno ya Mwenyezi Mungu mtukufu yaliyokamilika, min kulli shaytani hamma, kutokana na mipulizo ya shaitani, wa min kulli ainin lamma, na katika kila kijicho cha mwenye kuhusudu. Tuseme Allahumma amin. Na hii iwe ni katika maisha yetu kupendeana kheri, kwa sababu unapomtakia ndugu yako kheri na Allah Subhanahu wa Ta'ala anakujalia mfano wa ile kheri ambayo uliomwombea ndugu yako. Nimalizie kwa kuhitimisha neno hili, kisha nitamalizia wala kumalizia nasaha ambayo tunayopenda kuikumbusha kwenye jamii zetu. Masha Allah, vijana wetu wanasoma, wamemaliza masomo, ima leo utasema amemaliza back, ataenda back pro mpaka nini mpaka huko juu kwenye vyuo vinaenda. Ni jambo lizuri, bismillah, masha Allah, barakallahu fik. Lakini leo katika suala ambalo tumelisahau, hawa vijana wetu ambao tunawasomesha mashallah masomo yetu ya dunia au ya kizungu tunaita, je, mpaka kwenye amefikia hivi nivo yenye iko nayo nivo kubwa mashallah, sawa, eske kwenye dini yake pia na yenyewe ukimgusa ni sawa sawa na kule ambapo tumepafanyia fikra, ni sawa sawa na kule ambapo tulijitoa muhanga, kama kwenda school unamwamsha vikeke na nini matusi, unamlalamikia mtoto kwenye baridi kwenye nini. Je, tumetizama hiyo hali ya kule ambapo tuliwasukuma? Je, na kwenye dini yetu, kwenye faida za akhera yetu ni sambamba na yale ambayo tumeyasukuma katika msukumo huyu wa kizungu, ili kila Muislamu alitanabahie, alitizame. Na hapa napenda kutoa mfano ambao ni mfano hai, umetokea kama ni mwaka jana au mwaka juzi. Ili kazangu tu nyumbani. Wakati mwingine tunazipata simu nyingi na malalamiko ya Waislamu mengi, katika kila mtu anakupigia simu kwa matatizo yake. Kuna watu watakupigia simu masala ya ndoa, kuna watu watakupigia simu kwenye masala kwa muda wowote bila kinyongo. Tunashughulikia umma. Alhamdulillah, tuomba Allah tupambe kwa ikhlas na tujalie yaweze kwenda kwenye mizani ya hasanati siku ya Kiyama. Huyu mama akanipigia simu hapa hapa kwenu Ulaya. Salamu alaykum, mwezi wa Ramadhani. Salamu alaykum, alaikum salam. Shehe, mimi nina matatizo gani? Mwanangu anataka kwenda safari ya kimasomo mwezi wa Ramadhani. Sasa nilikuwa nauliza anaweza akala? Nikamwambia kula anaweza akala, lakini ana umri gani? Akanambia ana umri kadhaa. Nikamwambia sharti miongoni mwa sharti za kuweza kufunga ni mtoto awe mukallaf balighun aqil, awe anaeneza akili kadhalika na awe ameshafikia balighi. Huyu kufunga kwake ni wajibu. Sasa swali la kuuliza wewe mamake, mtoto wako ashabalighe? Mzazi hajui kwamba hata mtoto wake ashabalighe. Mzazi hajui kwamba mtoto wake ameshabalighe, mwanamume. Eti muulize. Shekhe, naona aibu kumuuliza. Kwa nini uone aibu kumuuliza mtoto wako? Nikamwambia hapa basi mpatie simu. Nikamuuliza kijana, wewe ushabale? Mimi sivijui hivyo hapa Ulaya. Mimi sivijui kwa sababu mimi ni mwalimu. Ilibidi ni create mifano ya kuweza kumuelewesha mpaka mtoto kama ndivyo navionaga. Nikamwambia tayari mtoto wako ashabale. Unaona hali shekhe? Unaona hiyo hali? Mtoto ameshabale. Huyo mtoto wewe unamwambiaga aswali, anaswali hana udhu. Anaswali hana udhu. Dini yetu tunakwenda wapi? Mashallah, kizungu tunafanya effort na juhudi nyingi kwenye dini yetu. Mashallah. Haya. Tumekaa siku moja tunakutana mtu, uliwahi kulipa zile swaumu? Amekulipa. Hata kulipa hajui. Hii ilinifanya wakati huo nikaanza kufikiria nianze basi seminere za vijana. Ilianza kunipelekea nianze kufanya nini? Kuanza kuandaa maseminere ya vijana. Lakini nafikiria wallahi kuna wakati tunafanya mambo ya ijtihada katika umma, lakini mwe hao hao Waislamu ndio mnatupiga vita. Mwe hao hao Waislamu ndiye ambao mnatupiga vita. Mishafikia hapa kwenu Ulaya, wallahi na mwapa Allah, mpaka nafikia sema vya dini nataka niviache. Kwa nini? Watu tunawalingania, watu tunawafanyia wallahi kheri ya kuwaita kwa Allah, wao wanatuikalia chonjo, ngoja tumfanyie vitimi tumwaibishe. Wallahi hapa kwenu, hapa kwenu hapa sisi tunawaita kuna kwa njia ya Allah, nyinyi mnatuikalia usiku, tutamfanyia vitimbi tumwaibishe. Nampigia mzee wangu simu, namwambia hali imekuwa nzito, anambia we stop hapo hapo, endelea kazi ya Allah hiyo. Unaona kwenye jamii imefikia, watoto zenu hawajui dini, wanaojitolea kuwafundisha dini mnawapiga vita. Tunakwenda wapi Waislamu? Haya ni mapito. Kama tunajitolea kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunajitolea. Wengine tunawaambia basi tutajitolea kuwakusanya, muwakusanye wake zenu, basi tutakuja kuwafunza dini. Huyu anataka afate wake zetu. Tizama kwenye jamii nafikia. Tizama kwenye jamii nafikia. Watu tunajitolea kwa ajili ya Allah Subhanahu. Kama tunafikia kuyasema haya ni kwa ajili ya huzuni ya dini ambayo tumeishi nayo.
Huzuni ya dini ambayo tunaitazama jamii inakwenda wapi? Huenda Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama akatuuliza sisi, kwa mapungufu yenu nyinyi, ndio tunaogopa ili lisitokee. Kwa mapungufu yenu nyinyi sisi tunaweza tukaulizwa siku ya Kiyama. Leo ni wangapi ambao leo kama panatokea tu maiti, mimi nakufa, nisitolee mfano kwa mtu, mimi nikufe tu hapa hapa, alafu waambie kati yenu nyinyi ndio ambao mumchukue huyu mauti, mumkoshe, mumkafini, mumvike sanda. Hapa nani atatoka? Mimi nakumbuka Mayotte, wallahi billah, mmoja miongoni mwa Waislamu alikufa marehemu ule mke wa Alfene. Alfene wote mnamjua alikufa pale Mayotte, tuko pale, wanamuita mtu ambaye ulimuona kwenye shakli ya dini, eh bwana, njoo tusaidie kukosha maiti, kwa sauti ya mwanamama anakimbia. Kwani mmeniona tu mimi? Tafuteni watu wengine kukosha maiti. Hadi mambo daruriyati ambayo maisha yetu yanalazimika tuyajue. Kwani mashallah tunajisukuma katika masala ya dunia na nini, lakini kuna baadhi ya masala ambayo inalazimika Muislamu ujue ingalau katika masala fulani ambayo yatakayo kusaidia katika nini, katika maisha yako ya nini, ya Uislamu wako. Sasa ndugu zangu wa Kiislamu, wanne inafaa tuwapende na kuwaonesha shukurani za dhati. Wane lazima tuwapende na kuwaonesha shukurani za dhati. Ulama wanatueleza ya kwamba shukurani za kwanza tuzipeleke kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila tuwafanya mambo yetu, shukurani za dhati tuzipeleke kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili, shukurani za pili tuzipeleke kwa wazazi wetu. Jambo la tatu, shukurani za tatu tuzipeleke kwa binadamu wenzetu, kwa sababu Mtume anasema asiyekuwa na kawaida kuwashukuru watu, hata Mola wake hawezi kumshukuru. Anapokutendea ndugu yako wema, man sanna lakum ma'rufa fakafiuhu. Kila siku tunapenda kulisema ingalau basi kwa hatulimaanishi kwa wazi, lakini kwa vitendo. Anayekutendeni wema mumlipe, anayekutendeni wema mumlipe. Tuna mifano mingi tu ya kuweza kukupigieni jamii zetu, na kama hamna la kumlipa basi muombeni dua, sio kumfanyia vitimbi vya kumwaibisha, sio kumfanyia vitimbi kumtoa kwenye njia, maana yake aonekane hafai. Muombeni dua na kutendeni wema. Shukurani za tatu zipelekeni kwa walimu zenu na mashehe zenu. Shukurani za nne pelekeni kwa walimu zenu na mashehe zenu. Leo mtu anaonekana mwema wakati mnamtafuta, kilio, harusi, dua kama vile hii, anaonekana mwema, lakini baadaye pita nipite, hakuna haonekani. Ihsani kwa watu wa dini, ihsani kwa watu wanaokutendeni wema katika mambo yenu ya kheri haionekani. Tuna mifano mingi ya kupigia kwenye jamii, na mpaka unafikiria labda hivi wale ambao wanaojitolea katika kuitumikia hii dini ya Uislamu, na wao walikuwa na uwezo wa kwenda kufanya mekanike, walikuwa na uwezo wa kwenda kujitumikia haya, walikuwa na uwezo wa kwenda kuyafanya haya, lakini kujitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwa ajili ya yale ambao wako nayo, wasiulizi kwayo siku ya Kiyama. Ndio maana wanajitolea hivyo. Ni walimu wangapi wa Qur'ani leo wako ndani, wakati wanaonekana shamsham zao kuwafundisha watoto zetu na nini, tuliwaona ni wathamani. Leo watu wako mandani wanaumwa, wamekaa huko wamechoka, tushakawasahau mpaka kwenye jamii. Wangapi mashekhe wanaumwa mpaka wanafikia kuchangiwa fi sabilillahi msikitini. Watu wamefanya juhudi za dini miaka nenda rudi, eti siku mtu anaumwa shekhe, mtu anafanya nini? Anaombewa fi sabilillahi msikitini. Inasikitisha. Kumbe shukurani zetu za nne tuzikumbuke kuwapelekea wale mashekhe zetu, walimu zetu, hata wale ambao waliotusomesha masomo haya ya kizungu pia. Mimi na mwalimu wangu ambaye amenisomeshaga kizungu anaitwa Basuki Jean Pierre, si Muislamu, lakini nikikumbuka faida zake na fadhila zake kuhusikana na lugha ya Kifaransa, mimi huwa nasema namuombea Mungu kama yuko hai ampe hidayah ya Uislamu. Kama yuko hai Mungu ampe hidayah ya Uislamu. Sawa?
Shukrani zetu za dhati tuzipeleke kwa wale ambao waliotufanyia wema, tukainuka katika maisha yetu. Fikiria ni kina nani ndani ya maisha yetu, hatukujifikisha sisi hapa. Kuna wale ambao walitusaidia katika maisha yetu, walichanga haya, ingalau kama hata wameshindwa, alitoa mchango wake wa fikra, wa maneno na nini, mpaka tukafikia pale ambapo ni pazuri. Kumbe ndugu zangu wa Kiislamu, siku ya leo ni siku ambayo kuna furaha, ni siku ambayo ni katika siku ya kusherehekea neema ya kijana wetu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kamruzuku hiyo nani, hiyo diploma yake. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa kumalizia insha Allah.